Residents of Murang'a County have strongly condemned the move by some avocado factories that are allegedly dumping their waste in open fields in Kibuu village, Ngaria Kandara constituency. They said the move has put residents at high risk of contracting diseases due to air pollution. They're now calling on the National Environment Management Authority, NEMA, to ensure that the factories comply with waste disposal laws. During a public hearing held in the area, leaders have urged NEMA officials to urgently investigate the situation and ensure that avocado factories comply with waste disposal laws and cancel the licenses of companies that violate the regulations. Officials in the Murang'a South Area Administration, led by the Deputy Commissioner Said, said that they had already started talks with the company in question, promising to follow up with the issue with a permanent solution is found.
Wao ndio wanapeana license ya hiyo waste imwagwe anyhow. So huyu ofisa wetu wa NEMA Catherine lazima wafanye public participation kwenye wanasikia kuna hiyo shida, ndio waongee na wananchi, wajue malalamiko ya wananchi ni gani, wakiwa na hao watu wote ambao wako na processing factories, ndio tujue hii waste itakuwa disposed kwa njia gani kabla tungojee serikali.
Na kwanza nitaongea na watu wa NEMA wakuje hapa kuthibitisha kwamba ama ni sawa kuletea wananchi uchafu kwa vijiji zao. Kama si sawa, watafute kwa kupeleka uchafu wao. Tutatumia ile njia halali ya kuhakikisha kwamba hakuna uchafu. Na mimi DCC mtanisaidia hapa. Nataka uchunguze hiyo maneno na uthibitishe kwamba hao watu hawana ruhusa ya kumwaga takataka hapa DCC. Uko hapa na unajua hiyo maneno na unasikia kuna harufu chafu.
Animal health technicians and technology